Karibu katika muktasari wa matukio yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Novemba, kama yanavyoletwa kwako nami Omari Mtamike. Tuanzie huko Pemba, visiwani Zanzibar, ambapo viongozi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya Tanzania Bara na wale wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kutoka Zanzibar wameahidi kushirikiana ili kuendeleza sekta za mifugo kwa pande zote mbili.
Muungano maana yake kushirikiana katika nyanja mbalimbali. Hili ndio la msingi sana, ndio maana tuko hapa. Kama ni swala la kudhibiti magonjwa, lazima tudhibiti magonjwa kwa pamoja kama nchi. Kama ni swala la kuimarisha na kuwezesha kuboresha mifugo, tulifanye kwa pamoja kama nchi.
Katibu Mkuu, kwa kukubali kwako kuja kukifanya kikao hichi katika kisiwa cha Pemba. Tunakushukuru sana. Lakini vile vile tunashukuru na wakurugenzi wote na wakuu wa vitengo wote kutoka SMT Bara kuja kushirikiana nasi kukifanya kikao hichi hapa Pemba.
Mkoani Dar es Salaam, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki amekutana na wawekezaji kutoka nchini Oman ambao wanakusudia kununua mifugo na nyama kutoka hapa nchini na kuipeleka kwenye masoko ya nje.
Sasa tukipata wanunuzi wa nje kama ninyi, sisi tunafurahi kwa sababu tunajua soko la mifugo yetu limepatikana, na kwa hivyo itapandisha thamani ya mifugo yetu, lakini pia itatoa kipato kizuri kwa wafugaji wetu ambao kwa kweli kipato chao bado kiko chini. Sasa ukipata soko la kwenu itasababisha wafugaji wetu kwa kweli kipato chao kiweze kupanda.
Na sasa tuelekee mkoani Kagera ambapo naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega amefanya ziara mkoani humo ambayo imelenga kutatua changamoto za wavuvi waliopo mkoani humo.
Bwana Pius amerejea operation ya mwaka 2018. Amesema kwamba katika operation ile tulikamata nyavu za macho 78, ni kweli, inchi 26 macho 78 tulizikamata zile za kuunganisha, na ili baadaye kwa maombi ya kwenu ninyi wenyewe na sisi tukawatuma watafiti, watafiti wakaingia wakafanya kazi. Baada ya kujiridhisha kwamba nyavu zile hazina madhara, tukarekebisha kanuni na tukaruhusu Watanzania ninyi wavuvi mfanye mavuvi ya dagaa, mavuvi ya sangara kwa kutumia nyavu za macho 78.
Mara baada ya kutoka mkoani Kagera, Mheshimiwa Ulega alielekea mkoani Mwanza ambako alitoa maelekezo kwa wazalishaji wa nyavu za kuvulia samaki kuhakikisha wanazalisha nyavu zenye ubora.
Maagizo yangu ni kuhakikisha kwamba wazalishaji wetu wa hizi neti wazalishe neti zenye ubora. Mpaka sasa nimeangalia ubora ni mzuri sana, na wanazo neti za kutosha. Hatuna sababu ya kuagiza neti ya kutosha, iko hapa Ziwa Neti yenye viwango, na kwa hivyo nimeagiza waendelee kuzalisha zenye ubora ili watu wetu, wavuvi wetu wasipate tamaa ya kuagiza au ya kuona kwamba vya nje ndio vizuri. Sisi tunazo za ndani za uhakika hapa.
Hapa jijini Dodoma, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki amewataka wataalamu wote wa mifugo nchini kuzingatia taaluma na maadili ya kazi zao wakati wote wakiwa wanatekeleza majukumu yao.
Kumekuwa na kilio mahali mahali vya wafugaji kwa sababu mbalimbali. Sisi kama wataalamu tusiwaongezee kilio. Sisi ni wawezeshaji. Sisi ni watu namba moja wa kuhakikisha wako salama. Niwaombe sana wataalamu, hebu tuzingatie taaluma na maadili ya taaluma zetu.
Wakati huo huo, Waziri Ndaki ameahidi kuwa atahakikisha uchumi wa buluu unakuwa mikononi mwa wananchi.
Sekta ya uvuvi inakuwa kama inazaliwa upya kwenye nchi yetu, huku Tanzania bara, lakini pia Tanzania Zanzibar.
Mnasikia habari za uchumi wa bluu, si ndio? Ninyi kwa sababu wengi wenu mmesoma habari ya samaki, nadhani mmeiona muda mrefu sana hii dhana ya uchumi wa bluu, lakini sasa tunataka kufanya uchumi wa bluu uonekane kwenye mikono ya Watanzania, lakini pia uonekane kwenye mifuko ya Watanzania.
Mkoani Morogoro, mkurugenzi msaidizi wa huduma za ukaguzi na ustawi wa wanyama, Daktari Anet Kitambi, ameweka wazi sheria inayolinda haki za wanyama hao wakati wa tamasha la siku ya mbwa lililofanyika mkoani humo.
Kwanza sheria inasema yule mnyama ana haki ya kutunzwa. Wewe umtunze vizuri, umpe chakula, nyumba, apate mahali pazuri pa kulala, mvua ikinyesha asinyeshewe, au jua likiwa kali lisimwakie. Banda pia liwe zuri. Wengi hapo kwenye mabanda tunajisahau, tunaweka mabanda yenye giza. Ile ni kinyume cha haki za wanyama. Lakini jambo lingine ambayo ni haki ya mnyama ni ya kutibiwa. Akiumwa lazima umtibu kama binadamu anavyofanyiwa. Yule mnyama hawezi kwenda hospitali mwenyewe.
Mkoani Geita yamefanyika mafunzo kwa viongozi na watendaji wa halmashauri zilizopo mkoani humo ambayo yamelenga kutoa elimu juu ya uendeshaji wa shughuli za ufugaji bila kuathiri mazingira.
Kisha elimu hii kwa kufanya training of trainers TOT kwa wawezeshaji, kwa maana tunafikisha elimu kwenye level ya halmashauri. Halmashauri wanachukua elimu hii kufikisha kwa wafugaji na wakulima kwenye ngazi ya kata na kijiji. Maafisa tunafanya nao ni maafisa 6 kwenye halmashauri. Wa kwanza ni afisa mazingira wa halmashauri, wa pili afisa mifugo na uvuvi, wa tatu afisa kilimo na umwagiliaji DAICO, wa nne afisa malisho, wa tano afisa mipango wa halmashauri na wa sita ni afisa maendeleo ya jamii kwa maana ya uhamasishaji wa programu hii.
Na sasa turambaze hadi mkoani Pwani ambako vikundi vya wafugaji mkoani humo vimepatiwa msaada wa vifaranga vya kuku ikiwa ni hatua ya kuhamasisha ufugaji wa kuku nchini.
Niwaelezee maana ya shamba darasa ambalo ndilo tunatakiwa kufanya hapa, pamoja na kupata vitabu kama hivi. Kuna tofauti ya elimu na mafunzo. Huku utapata elimu na elimu mnazo. Elimu wanasema haina mwisho, lakini mafunzo yana mwisho. Lazima ufundishwe, na katika kufundishwa ndio pale mahali ambapo tunakuwa na shamba darasa.
Tukirejea hapa jijini Dodoma, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki amepiga marufuku uanzishwaji holela wa masoko na minada ya mazao ya mifugo na uvuvi, ambapo amesema kuwa minada hiyo inatumiwa na wafanyabiashara kukwepa kulipa kodi.
Uanzishaji wa masoko haya una utaratibu gani? Kila mtu anajianzishia soko tu, si lazima tuwape kibali hata kama ni halmashauri. Sasa kuna watu wanajianzishia tu masoko kule, alafu anaita soko lake la kimataifa au sijui la namna gani. Hapana, hiyo habari hatuwezi kuendelea nayo, na hii ni kote, tutakwenda kuangalia kote mpaka kwenye mifugo. Hatuwezi kuruhusu kila mtu ajianzishie soko, ajianzishie soko la samaki, soko la dagaa, ajianzishie mnada wa mifugo kienyeji.
Tuhitimishe yaliyojiri mwezi huu kwa hili ambapo mwenyekiti mpya wa Baraza la Veterinari nchini Profesa Lugano Kusiluka amemwahidi Waziri wa Mifugo na Uvuvi kumsaidia kuboresha maisha ya wafugaji nchini kwa kipindi chote cha uwenyekiti wake.
Tunajua kwamba wewe kama Mheshimiwa Waziri na wizara kwa pamoja, lakini pia kama taifa letu linatutegemea kwamba tukipewa dhamana kama hizi tunasimamia kikamilifu. Nami napenda nikuahidi kwamba nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu nikishirikiana na wenzangu katika baraza, lakini pia na ofisi ya mrajis na wizara kwa ujumla, kuhakikisha kwamba yale ambayo tunategemewa kuyafanya na kuikuza sekta hii ili iweze kutoa mchango mkubwa kwenye uchumi wetu, lakini hasa kuboresha maisha ya wafugaji wetu, Ili mchango wake uweze kuwa mkubwa zaidi kama ambavyo umesema.
Kufika hapo yaliyojiri kwa mwezi Novemba hayana la ziada. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, jina langu ni Omari Mtamike.